Yetu alasiri ya leo. Mada yetu siku ya leo, our topic today is tukiwa na ahadi hizi nyingi, basi si tuendelee kujitakaza kwa vyovyote ambavyo vinaweza najisi mwili na roho. Having these promises, let us purify ourselves from everything that contaminates the body and the spirit. Having these promises, let us purify ourselves from everything that contaminates our body and the spirit. Hallelujah. Wapendwa, siku hizi ujumbe wa utakatifu na haki, ujumbe wa kujitakaza hauhubiriwi kwa sababu watu wanapenda, kama vile andiko lililo katika Timotheo wa pili, wanapenda kuambiwa mambo yale ambayo masikio yao yatafurahia. Unataka kuambiwa yale ambayo utafurahia. Hutaki kukanywa, hutaki kurekebishwa, hutaki kuonyeshwa njia. Hii kusema utakaso mbele ya watu wengi ni kama chukizo. It is like a blasphemy when you speak of purity and holiness. Lakini Biblia inaniambia nini? Pasipo utakatifu na haki hakuna kuona Mungu. Without holiness and righteousness we will not see God. Kwa hivyo ni ujumbe wa maana sana siku hii ya leo, haswa wakati huu ambao kumeshipuka mambo mengi mno. Kumeshipuka mambo mengi sana sana sana, na mengine hata kuyataja inakuwa ni hatari. Unasikia hiyo jambo si nzuri. Hebu tusome andiko katika Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza. Nasema hivi: because we have these promises, dear friends, let us cleanse ourselves from everything that can defile our body and our spirit. And let us walk toward complete purity because we fear God. Because we fear God. That is the bottom line. Ikiwa tumemcha Mungu, sisi ni watu ambao wanamcha Mungu, basi utakatifu utakuwa nambari moja. Kumcha Mungu. Mwanzo wa hekima ni nini? Kumcha Mungu. Hekima ya Mungu. Kuna hekima ya shetani. There is a wisdom of the world, the wisdom of the devil, but we are talking of the wisdom that comes from God. Ikiwa tutamcha Mungu, tutapata hekima ya kuishi katika dunia hii. Na ikiwa tutafaulu kuishi katika dunia hii tukiwa na usafi na tumejitakasa katika mwili na rohoni, basi tutamuona Mungu tukiwa hapa duniani na tutamuona Mungu hata mbinguni. Asante. Shida kubwa ni hii: watu wa Mungu wamekataa kukua. The people, the saints have refused to mature. Watu wamekataa kabisa kabisa kabisa. Na inasema hivi nikijua nini nasema. Kuna mtu leo hakuja kanisani. Sababu ni kuliraukia mvua, kulikuwa na baridi. Hakuna kitu kingine amekosa. Na je, wewe ulipitia wapi? Na huyu mwingine alipitia wapi? Ni kwa vile tu mtu hakumaanisha, hakujua siku hii imetengwa na yeye mwenyewe ajitenge, siku hii aipeane kwa Mungu na yeye ajipeane kwa Mungu.
Hata gari inaenda kilomita fulani, inarudishwa garage, inatolewa oili, inaangaliwa mifuri ya cleaner, oil ile ingine inaitwa ya mafuta, na inawekwa ingine mpya oili, gari ile inapulizia vizuri. We come here for Sunday service. Tunakuja hapa ili tupate nguvu mpya ya kuendeleza wiki. Mtu akikaa nyumbani ndio watu naona wako na kisirani. Na Biblia imetuambia nini? Tuko na ahadi. Na ahadi hizo huwezi ukazipokea ikiwa umejinajizi mwili na roho. If you contaminate your spirit and body, then these promises that God has given to us, they will not be available. Huwezi ukazitaka. Ile spark ya kuzipata hizi ahadi ni utakatifu na haki. Bwana Yesu atusaidie sana. Nasema hivi asubuhi ya leo, tuko katika dunia hii, hatujaondoka, na tunaishi na uovu ulio katika dunia hii, lakini hatutatenda uovu kwa sababu sisi tumetengwa na tumejitenga kusudi tukae vile Yesu ametuagiza tukae. Na hapo ndipo tofauti inakuja kwa yule mtu anataka kufaulu kimaisha, kiroho, kidoa, kila eneo lazima awe na Mungu ndani yake. Na si Mungu wa mdomo, ni Mungu wa vitendo. Haleluya. Mwili wangu si wangu, mwili wangu ni wa Mungu. Na ndiposa tumeambiwa hata kujikatakata, wacha kukatakata kuharibu mwili wako. Wacha vitu vingine kama ulevi, wacha vitu vingine kama pornography, wacha vitu vingine kama uasherati, achana nazo. Kwa sababu naharibu mwili, na mwili ndiye hekalu ya Mungu. Mwili ndiye hekalu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Unajua mwili ni wako, mwili si wa God. Ukitaka kufa utakufa tu. Si watu wanajinyoka na wanaenda. Unafikiri God atakufa? Unanyoka tu unaenda, unakunywa dawa au unajiangusha pale pale nini? God forbid. Au unakaa hivi tu unasema mimi niko na nguvu, niko na Mungu, hata uvae nguo na kunanyesha unanyeshea, unafikiri mvua baridi haitakupata? Itakupata tu hata ukisema you are born again. Kuna kitu yako ya kutunza mwili wako. Halo? Lazima utunze mwili wako ili ukae miaka mingi utumikie Mungu. Si ukae miaka mingi utumikie uovu, ukae miaka mingi utumikie Mungu ukiwa na nguvu. Haleluya. Mwalimu wangu mmoja alipumzika tarehe 2. Everything iko kwa magazeti mnaona na kwa TV. Sitamtaja kwa sababu hii kitu inaenda YouTube. Amenisomesha sana theology. Amepumzika. Lakini amefanya kazi. Diary yake ilikuwa imejaa kuanzia day 1, 1st of January mpaka 31st. Alikuwa mkongwe. Alikaa, hakunajizi mwili wake, hakunajizi roho yake. He never contaminated his body nor his spirit. Wapendwa, mwili kile unakula kinatoka na njia zake. Kile kinaharibu mwili ni maroho baya. Unajiingiza katika matendo baya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu amefika miaka, amekomaa, miaka 20, 25. Anajua yeye ni mwanaume. Lakini anaanza kusema nahisi kana kwamba mimi ni mwanamke. Mwingine ni mwanamke, anakaa hiyo miaka. Hata wengine wameleta watoto wawili watatu.
Anaanza kusema mimi naona kama mimi transgender. Anasema yeye pengine aolewe na mwanamke mwingine awe mwanamke mwingine. Hii kitu si mpya, ilikuwa hata wakati wa jadi katika Biblia iko. Ndio ikafanya Sodomu na Gomora imalizwe. Katika Warumi wa kwanza, chapter 1 verse number 21. Mwanadamu ni muovu kuanzia mwanzo, na yeye anaunda uovu mpya. He manufactures evils, new evils that have never been heard. Lakini swali langu ni hii, hawa watu kwa sababu wamepotoka, tutawaacha hivyo? Najua nauliza, sasa tuwafanye nini? Na wameamua. Kuna watu wameingia katika hiyo mambo sio kwa kupenda kwao. Na juzi ndio nikajua hii Kikuyu alikuwa anasemaga maundu mangĩ nĩ gwĩkora. Iko na kitu pale. Kuna mtu hii mambo imemuingia, si ati alipanga, alishirikishwa na marafiki, hakujua anaingizwa ile maneno, akajikuta ameingia mwili wote mpaka nywele mpaka vidole ya miguu, hakutoka, inakuwa ngumu sasa. Tufanyeje kwa sababu ameingia pale? Si ni lazima tumtoe? Lazima tuite Mungu, lazima tuite mbingu ili wale watu tuwatoe pale. Upendo wako na Mungu ndio utamtoa pale. Maombi yako ndio utamtoa pale. Sio kumsukuma, sio mdomo kumsemesha maneno ya ukali, bali ni tuite Mungu. Mungu yule yule anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye akaleta mwanamke alikuwa na mapepo saba ya ukahaba, akamtoa katika ile hali ya ukahaba, akamketisha mpaka siku moja yule mwanamke akamwagilia yeye mafuta ambayo ilikuwa mafuta ya mwaka mmoja, pesa ya mwaka mmoja. Hey! Piga Yesu makofi. Wakamuona akiingia mpaka nyumba ya Zakayo, mtoza ushuru, KRA ya siku zile. Mpaka siku zile hawapendwi kwa sababu wanasukuma watu na wengine wanachukua pesa kwa hila za KRA ya siku zile za Biblia ya Zakayo. Lakini Yesu akasema, shuka Zakayo, leo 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 naenda kula kwako. Haleluya, pigia Yesu makofi. Sijui kama wewe utaenda kuingia katika nyumba ya kahaba. Sijui kama wewe utaenda kuingia nyumba ambayo ni ya mtu ambaye ni homosexual. Kama utaingia kwa lesbian, hey, uliza jirani yako, hey, utaonekana ukitembea na wao, mwambie hey, yes, tutawatoa pale kwa sababu tumepewa nguvu iliyo ngumu, iliyo ngumu, sio ya misuli, lakini ni nguvu ya Yesu. Piga Yesu makofi. Tupate mambo mpya, tupate roho mpya, ili tuwatoe katika mahali wamewekwa na shetani. Ni shetani mbaya. Ambia jirani yako ni shetani ndiye mbaya. Mungu anataka miili yetu na roho zetu ziwe safi. Haleluya. Unafikiri vile nilivyo mchungaji, nikienda pale nichukue chupa mahali wanaingia sitalewa? Talewa vibaya sana, kwa sababu hata damu yangu haina pombe. Nitalewa vibaya sana, utembee na utoe nguo, utembee uchi mnyama. Lakini tukiingia pale hatutalewa, kwa sababu tumelewa na Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi. Hawatatuweza, hawatatuweza. Roho wa Bwana aliye ndani yetu atawaweza, watakuja kwa Mungu. Haleluya. Ambia jirani yako usiwadharau. Tuwaombee, tuwavutie, tuwatoe katika hiyo hatari. Katika jina la Yesu. Wiki hiyo imepita, Mungu amenizungumzia sana. Na ameniambia nitakufanya baba. Hawa watu nitakufanya baba, uwatoe mahali wako, tuwalete katika ufalme. Haleluya. Lazima hiyo tabia iishe. Na itaisha kwa sababu sisi tutanyenyekea, tuite Mungu, tumuinue Yesu, yeye awaite, awatoe katika hiyo hatari. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na ahadi. We got promises ambazo lazima tuzipokee.
Lakini ikiwa miili yetu imechafuka na roho zetu, our spirits zimechafuka, hakuna kupokea. Rudi katika hiyo chapter iko juu yake, chapter 6 verse number 1. We are God's partners. Oh my God. Who is a partner? Nikisema you are my partner, kwa njia iwe ni ya kibiashara, kumaanisha tunafanya kazi pamoja. Biashara hiyo kuko na equal shares. So when I say, tukisema tuko partners na Mungu, kile Mungu ako naye, you have a share in that kingdom. Hallelujah. We are covenant partners with God. Hallelujah. Kwa hivyo ahadi zile ameachilia, we are entitled to receive. Lakini kuingia pale, utakatifu katika mwili na roho, usafi wa mwili na wa roho. Si utafute omo au jiki uoche mwili. Kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje, lazima awe safi. Mungu anamtaka akiwa msafi. Oh, shalabala makashatakana masa. Hebu sikia vile imesoma mstari wa 3. 1 Corinthians 6 verse number 3. We try to live in such a way that no one will be hindered from finding the Lord by the way we act, so that no one can find fault with our ministry. Glory be to God. Tujaribu iwezekanavyo kuishi kwa vitendo, kwa matamshi, vile tumevaa, vile tunakula. Unajua ikifika wakati wa kula, watu wengine hawana adabu kabisa. Hawana adabu kabisa. Anaingiza mikono hivi hivi mpaka anashindwa kama ni binadamu anaishi wapi huyu. Ikifika ni ile inaitwa cafeteria, anaenda na siku hizi sahani zinakuwanga kubwa, lakini they are not deep, ni flat. Anaweza anaweka chakula mpaka anaweka mchele inamwagikia, anaweka nyama, mifupa, anapitia kwa nini, anaweka ndizi juu yake, anaweka machungwa, anaweka paipai, anaweka watermelon, anachukua soda mpaka huu, mkono mwingine anaweka maji. Unaona ile mtu vile anatembea na mkono huo anabeba madizi. Huyu mtu ni kisirani, amechafuka kwa sababu ameongozwa na tumbo. Wale ambao hawakuwekwa asubuhi, kuna jambo ilifundishwa hapa muhimu sana. Elia wakati ameambia kijana Gehazi aende kwa bahari akaangalie kama kuna mvua, ameweka kichwa chake katikati ya mapaja. Tukaulizwa siku hizi ni wangapi wangeweza kuingiza kichwa hapa? Wachache sana, kwa sababu hapa itazuilia, hapa itakuwa mlima, kichwa haiwezi fika hapa kwa sababu hapa ni mlima. Hata akiwa amekaa chini, si hata kusimama, kukaa chini. Tukaambiwa kila kitu ni balance. Usikule sana. Mwambie jirani yako usikule sana. Kiasi. Mwambie kiasi. Ikiwa ni kukimbia, utapatikana umekimbia. Watu wengine hata nini, hatari ikikuja itakuwa tu wiki. Yaani hawezi enda anywhere kwa sababu mwili umekataa. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie nikapata roho ya kiasi. A spirit of self-control, the spirit of self-control ninaipokea leo, naipokea leo katika jina la Yesu. Katika kila eneo pokea roho ya self-control, roho ya kiasi, ili usikwaze watu. Katika mlo unakwaza watu sana. Haya, huyo anakulaga hivi. Na hivi alivyo ndiye anatubichanga kanisani, ndiye ni askofu, ndiye mama kanisa, hivi ndivyo anakulaga. Yaani our conduct, vile tunajitembeza, Watu wasitafute makosa wakose kuingia kwa sababu ya mtu ambaye ameokoka. Hii ndio ujumbe wa siku ya leo. Tutakaze mili yetu, tutakase nafsi zetu, ili watu wakuje kwa Mungu wakaokoke, wakakombolewe na wakaponywe, kwa sababu tunahitajika katika ufalme wa Mungu. Kila mtu anahitajika. Hallelujah. The way we conduct ourselves ni ya muhimu sana. Wengine kwa gari anapigiwa simu, hello, nilikuwa nataka kujua kwa pole sana. Kwa hakika saa hii ndio napita Kanyonyo Junction. Hai, Kanyonyo Junction wapi? Si unaelekea huko Ukambani? Na yule mtu ako hapa street za Nyeri. Ni nyumba tu, mtaa huu umeuzuilia upande ule mwingine. Kama ile mtu tu ambaye anapigiwa simu angevuka mtaa huu mwingine, watakutana moja kwa moja. Na yule mtu amesema hapo Kanyonyo Junction. Kwa nini tunadanganya? Jirani yako acha udanganyifu. Hata ukiwa ndani ya matatu useme huko Kanyonyo Junction, watu wanacheka. Kwa sababu wanajua uko wapi. Unatoka Karatina unakuja Nyeri. Udanganyifu. Tunajichafua. Na watu hawaoni kama anjafua. Vitu vidogo, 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 vidogo. Hey, hata mchungaji mmoja alisema mbinguni ni mbali. Hey, tutakosecha kitu kidogo tu kwa sababu mbinguni ni mbali. It is true. Nilisema hivi, mafundisho haya watu hawataki. Wanataka vile wanaambiwa wanaenda mbinguni, lakini lazima ugharimie, na ile gharama unalipa ni ya mbinguni, si ya kimapepo. Kuna gharama ya kwenda mbinguni. Na tumeambiwa ni kupiga magoti, ni kuomba, ni kuja kanisani kama wakati kama huu, inaitwa Sunday service, ushirika. Ushiriki na you fellowship with the believers. Uwe na ushirika na wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaelekea msimu ambao ni wa holiday. Kuna watu hawatakuwa na vyakula. Nawe kwako una sauce. Ufikiri hiyo si ina contaminate yourself. Gawa kitu, patia jirani. Ati unga umekuwa bali. Hebu nikwambie, when you open your heart, your hands, naye Mungu anakuja kwa njia nyingine na anakubariki. Sijui kama umenielewa. Ukifungua mkono wako unapeana, naye Mungu anakukujia na njia zingine unabarikiwa. Hii kanisa tuwe watu ambao wanajua ahadi ni nini. Ambia jirani yako usiwe kikwazo kwa wale wanataka kuingia katika ufalme. In everything we do, we try to show that we are true ministers of God. We patiently endure troubles and hardship and calamities of every kind. Ni hapo ipo nimesoma na NLT. Unaona? Ukitaka kujua Mkristo ambaye ameokoka na anaenda mbinguni kwa God, ni wakati kuna shida na kuna kisirani. Ni wakati ameishiwa. Ni wakati ameinukiwa. Ni wakati ambao furaha hakuna. Hiyo ndio level ya Mkristo yule ambao hataleta aibu kwa ufalme wa Mungu. How do you behave wakati uko katika shida? Lakini nasema, hata nimegundua hakuna Mungu. Nimeona hakunisaidia. Ataendelea kuwa Mungu. Wewe ndio utataka kukaa kile unataka kukaa. God will never change. He has no shadow that turns. Hana kivuli ambacho kinabadilika. Ati asubuhi ni ndogo kama yangu au yako, saa 6 kanakuwa, jioni kanakuwa. Hapana. He has no turning of shadows. Yeye ni Mungu.
Yeye ni wa kipekee. Ambia jirani yako yeye ni wa kipekee. There is no one like him. Hatuwezi tukalinganisha yeye na chochote. Yeye ni muumbaji, sisi ni viumbe. We are creatures, he is the creator. Na ndiposa tunaambiwa tuende katika nyumba ambao ni ya mfinyanzi, tukaangalie vile anafinyanga nyungu udongo. Ikiwa haikutokea ile jibu anataka, anaivujavuja, anadigirisha tena the wheel, anatengeneza nyumba ya mfinyanzi. Bwana Yesu atusaidie. Anisaidie sana. Haleluya. Tutaenda mbinguni na tutafika, lakini lazima mambo mengine tuyaachane naye. Miili yetu lazima iwe safi, roho zetu lazima ziwe safi. Wakati kuna shida, hapo ndipo Wakristo wanafungia wengi ambao wanataka kuja kuokoka, kwa sababu wakikutazama hivi na unasemanga una Mungu, wanaona hakuna Mungu. Vile unatupa mikono, vile unatoa maneno mbaya. Wajua maneno mengine imekuwa extinct. Hakuna mtu anazungumzaka, hayasemangwi. Ni chafu sana na uvundo. Lakini ukitaka kujua mshirika Mkristo wakati huo atatoa ile maneno ambayo hata sijui. Hata unauliza, na huyu ni yule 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 tu. Kwa sababu amechafuka. Na ni bora nabii Yeremia akasema midomo yangu ni michafu. Mungu akaachilia malaika, akakuja na tone la makaa la moto, akachomwa ili maneno mbaya ambayo inazungumzwa, maneno mbaya ambayo inaropokwa kwa midomo ikadoke, akaanza kunena maneno ya kujenga. Haleluya! Akaambia wewe utakuwa ukijenga, wewe utakuwa ukipanda maneno ambayo ni mazuri, mambo ambayo ni mazuri. Utapanda kupitia maongeo yako, utapanda kupitia maongeo yako, utabomoa yale ambayo ni mbaya. Haya. Kuongea kuna nguvu sana. Kwa hivyo tuchunge maongeo yetu. Unaweza jifunga na maneno yako. Mimi sioni kama nafika mwaka ujao, sio mimi, napeana mfano. Mimi naenda miaka mingi katika jina la Yesu. Na sitaanikwa pale nje kama nguo. Mimi si nguo. Nakataa katika jina la Yesu. Baba nisaidie nisikaanikwe nje. Nitakaa kwa safi na utakatifu. Pale sitaanikwa. Ati unapea watu kibarua wa hapana. Nimekataa kwa jina la Yesu. Hebu sikia. To endure hardships and troubles. Kuendure ni jina gani kwa Kiswahili? Si kuvumilia. Kustahamili. Asante pastor. Utastahamili shida zikikukujia. Kustahamili si ati husikii uchungu, iko. Si ati uone umefinyirika, unaona unasikia umefinyirika, lakini kwa sababu ya Mungu, sema kwa sababu ya Mungu sitaropokwa maneno chafu, ili wale ambao wananizunguka wasikaone mimi ambao nimeokoka na nimeitwa